Ya, mtu wa Mungu yote yule akiulizwa kwamba kwa kiasi gani unampenda Yesu, atakwambia nampenda sana. Yaani nampenda sana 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 sana. Anyway, sawa. Lakini mimi nataka nikupe kipimo ambacho kitakusaidia uweze kujifahamu wewe mwenyewe kwamba ijapokuwa nasema nampenda Yesu, lakini nampenda kwa kiwango hiki, na ujue kwamba niongeze au nifanyeje katika kiwango hiki ambacho tayari ninampenda Yesu. Okay. Kipimo hichi kinapatikana katika Wafilipi sura ya 3 mstari wa 8, anasema hivi: naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu. Okay? Na hesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu. Okay. Ukitaka kujua ni kwa kiasi gani unamjua Yesu na kwa kiasi gani unampenda, angalia kwamba mambo mengine unayahesabu vipi unapolinganisha na Kristo. Je, unaweza kuacha mambo ya Yesu kwa ajili ya mali au unaweza kuacha mambo ya mali kwa ajili ya Yesu? Ni kipi kinaweza kumbadili mwenzie? You see? Hapo ndio kipimo chako cha kwamba unamjua Yesu kiasi gani. Angalia Paulo anaendelea kusema hivi: Bwana wangu ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote. Okay. Kwa kiasi gani unampenda Yesu? Umepata hasara gani kwa ajili ya Yesu Kristo? Siku nyingine wanafunzi walimwambia, sisi tumeacha vyote, tutapata nini basi? Tumeacha vingapi? Vyote. Sisemi ukaache vyote, lakini nasema ndivyo walivyosema, tumeacha vingapi? Vyote, tutapata nini basi? So kuna mtu ambaye hajaacha chochote, hata tabia zake za zamani hajaacha, tabia zake za watu wa mataifa hajaacha, lakini naye ukimwambia unampenda Yesu, ya, nampenda sana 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 sana. No, angalia umeacha vingapi na unavihesabu kama nini. Paulo anasema nahesabu kama nini? Hasara. Anaongeza anasema nimepata hasara ya mambo yote nikihesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Haleluya. Yaani nikilinganisha na swala la kumpata Kristo, haya mambo mengine nahesabu kuwa kama nini? Kama mavi, sehemu ambapo siwezi kurudi nyuma tena nikaangalia. Ni hivi, hatusemi kwamba pesa ni mbaya, lakini tunachoangalia ukilinganisha na Kristo. Hatusemi ndoa ni mbaya, hatusemi familia ni mbaya, hatusemi mashamba ni mabaya, lakini ukilinganisha na Kristo umeweka kipimo gani? Yeye mwenyewe Yesu alisimama siku moja akatoa msimamo akasema hivi: apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, manake hafai kuwa mwanafunzi wangu. Kivipi? Yesu ameweka kipimo kwamba ni kweli kumpenda baba ni sahihi kabisa, kumpenda mama ni sahihi, lakini kuliko mimi. Ukiwa baba umemweka juu ya mimi, ufai kuwa mwanafunzi. Sehemu nyingine akakaza akasema hivi, anayenifuata mimi naye hamchukii baba yake, hamchukii mama yake, hamchukii ndugu yake, afai. Hamaanishi kwamba uwachukie, lakini ukilinganisha na Kristo.